Inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Hapo Paulo tena anatuendelea kutupea testimony yake. Anatueleza kwamba alipokuwa Mfarisayo, huyu Paulo alikuwa anaishi wakati wa Yesu. During Paul's time, when Paul was a Pharisee, Jesus walked this earth. Wanielewa? Kwa hivyo huyu Paulo alikuwa anamjua huyu alikuwa anamjua. Wale ambao tumetoka, wale ambao tumesoma kule, ambao tumekuwa kule Bible study, umeona kwamba yale mambo Yesu alikuwa anafanya yalikuwa mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo hayajaisikika. Jina lake lilikuwa limespread kama wildfire. Hadi ikafika wakati celebrity alikuwa anafanya mambo chini ya maji, chini ya maji. Akija hapa anataka kuwa affect nyinyi, muone kwamba Mungu amesimama katikati yenu na amekuja kwa sababu yako wewe na sababu yako wewe. Muone kwamba huyu ni Mungu haswa na amekuja kwa sababu yangu. Jesus was very personal. Yesu hakuwa kama celebrity anasimama kule kwa stand, nyinyi mnakaa huko chini. Alikuwa anakuwa very personal. Na those people who strived very much to get personal with him, Jesus got personal with them. Yesu alikuwa very personal. Kwa hivyo ikafika wakati hata Yesu akaacha kuenda inside cities, kwa sababu ilikuwa akionekana tu hivi kwa gate, inajulikana mji yote kwamba Yesu amekuja. Na hiyo haikuwa style yake. Ikawa sasa akienda mji mpya anakaa hata nje ya mji. Na hata bado akiwa nje ya mji bado watu walikuwa wanasikia kwamba Yesu ako around. Watu wanatoka kwa mji wanaenda kumfuata. That is how popular Jesus was. So everyone in Israel knew this man. For the 3 years of his ministry, tulifika tu by the Mark chapter 1. Mark chapter 1 is just the beginning of Jesus' ministry. And man has become a controversy. Mtu hajafunzwa, anafunza, hajaisoma, lakini anafunza kwa mamlaka. Na anafunza kwa mamlaka hadi mashetani anamsikia. Na anafanya mambo ambayo haijaisikika Israeli yote, kushika wenye ukoma na kuwaponya. Yani just the beginning of the ministry, Jesus is already widely known. So by the time Jesus is dying, after the 3 years of his ministry, huyu ni mtu ametembea Israeli yote. Hiyo ndio ilikuwa ministry yake. Alitembea Israeli yote. Paulo alikuwa anamjua huyu Yesu. Na Wafarisayo walikuwa wanasema huyu Yesu ni fake. He's a fake. He's an imposter. Wanafumba macho yao, hawataki kuona ule utakatifu ambayo huyu Yesu anaonyesha. Wanakataa kwa sababu huyu Yesu katika ule utakatifu wake wanaona dhambi ya.